Kwa tutaanza na kuona hii dufu ni kitu gani. Kwa ufupi tu, hatuchukua sana muda. Dufu ni nini? Tukisema dufu tunamaanisha nini? Wameeleza wanawazuoni katika vitabu mbalimbali. Ukirejea kitabu kidogo ambacho chauzwa madukani kinaitwa Tashniful Asma' bi anna al-ma'azifa wal ghina haramun bil ijma'. Kimealifiwa mmoja katika mashayikh Muhammad bin Awad bin Salim Al-Anazi. Kitabu hichi kinaeleza kuwa maazif, ala za tarab na malahi na alatu almusiqa alhaditha na ala na nyenzo instruments zote za muziki huu wa kisasa ni haramu. Walghina, na nyimbo ambazo zaimbwa kwa mfumo wa kunyanyua sauti, kuzishusha, kuzipangilia sauti namba 1, 2, kukatakata sauti, sauti za mirindimo na kadha, kuimba yani kwa sura ya fani. Ghina hii ni haram bil ijma'. Haya mambo tushaeleza, tushatoa mihadhara mbalimbali, wale wanaofuatilia wanafahamu bil ijma', kwa makubaliano wanaozuoni. Ukitoa kule kuimba nyimbo kwa asli, kama vile kisa cha Anjasha ambacho yeye pia alipotosha watu wakiwa safarini kumuimbia mnyama kama ngamia ili ende mbio. Huku ni kuimba kwa asli ambako ni halali asli. Mama kumbembeleza mtoto alale akamwimbia, wale wazee wetu mnajua sisi ni asili yake halali. Nafanya kazi za nguvu, labda makuli wako bandarini au wanajeshi wanafanya mazoezi, wanakimbia huku wanaimba nyimbo za asili. Hakuna fani yoyote, ni kuimba tu, huyu ana besi, huyu ana kadha, na sauti mbaya, wewe bora mapata tu ile nashati ya kufanya lile jambo. Hii asili yake ni halali. Kwa kuyasoma mashairi ima ya Kiarabu, ya Kiswahili, au uwezekano ukaimba maneno hayapo katika mfumo wa mashairi, lakini katika asili hakuna ndani yake alatu tarab, kuna ngoma, hakuna kinanda, hakuna rimba, hakuna utari, kuna gita, kuna chochote. Kawa wenyewe mnaimba katika asili, wala hakuna mambo ya kupangilia sauti, kurefusha fani, ukapanua mdomo, ukaushusha, hii sauti namba 1, hii 2. Kuimba kule kwa asili. Najua tumesoma shule, ilikuwa tuna mambo ya mchaka mchaka asubuhi, wala walokaa boarding mnaweza mkaamshwa asubuhi mnakimbia, huku kuna mtu mwingine kiongozi anaimbisha watu wanaimba. Mambo ya asili, asili yake ni mubaha. Kwa al-maazif, hichi kitabu chazungumzia al-maazif, alatul musiqa au alatul lahwi wat-tarab wal-malahi, hizi zote ni haramu. Ichovuliwa ni dufu tu kwa wanawake. Ndio maana huwezi kukuta katika sahaba wala tabi'in wala atba'i tabi'in kuna wanaume waliwahi kupiga dufu au waliwahi kukaa na marimba au na vijiti wakawa wanapiga au kadha au utari, huwezi kukuta. So vitu hivi viliharamishwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana michezo walikuwa wakicheza masahaba ni michezo ya hirab, kutumia silaha na mambo ya turs. Hiyo ilikuwa michezo unayokuta ipo, mambo ya kushindana farasi na ngamia, mambo rami, mashindano ya kulembea shabaha. Michezo hii ni michezo ya kishujaa, michezo ya kiume. Hii ilikuwepo inda sahaba kwa wanaume, lakini hakuna wanaume waliwahi kucheza dufu wala hivi miraqs. Haya mambo hayakuwepo kabisa, sababu Bwana Mtume aliharamisha. Na pia huwezi kukuta kwamba kuna sehemu wanawake walikuwa wanajipigia dufu tu bila mnasaba wa harusi au ndoa, huwezi kukuta. Au yule aliyeweka nadhiri kwa Bwana Mtume, huwezi kukuta kuna mnasaba walikuwa wanawake tu leo waamua tu na madufu yao usiku wacheza, wakusanyika wanawake wa Madina au wapi wa Maka walikuwa, huwezi kukuta.
Sababu Mtume aliharamisha akavua kwa minasaba. Naam. Kwa kitabu hichi nimetoa, nilikuwa naelezea hii taarifu ya kitabu jina lake. Imeelezewa humu ndani dufu. Dufu anasema katika ukurasa wa 43, faslu sadis, hukmu dharb biduf. Anasema la shakka anna ad-duffa bidhammi ad-dali, dufu kwa kutiwa dhammi dali, ad-duf huwa alladhi yadhribu bihi an-nisa'u kama qalahu Ibn Mandhur fi kitabihi Lisanul Arab. Dufu kwa dhammi ya da ni kitu maalum cha tarab ambao wanapiga wanawake kama alivyosema Ibn Mandhur. Kwa Ibn Mandhur katika Lisani al-Arab anaonyesha ile dufu yenyewe taarifu yake ni kifaa maalum cha starehe cha tarab ambacho wanaopiga ni kina nani? Ni wanawake. Mundani bwana akanukuu maneno ya Allama Ibn Baz fi ta'rif ad-duf, katika kuelezea dufu anasema Ibn Baz, ad-dufu fima dhakara al-ulama, dufu katika yale maelezo aliyotaja wanaochuoni, annahu taru, ni tari. Kwa Kiswahili kwa tunaita matari, tari, tar alladhi yakunu lahu wajhun wahidun, yenyewe inakuwa ina wajhu, ina sura moja, wal wajhu thani maftuh, na wajhu wa pili huko inakuwa iko wazi. Yastamiluhu an-nisa'u fil a'ras. Ibn Baz anasema hiki ni kitu anatumia wanawake. Ibn Baz anasema wanachuoni wanasema hichi kitu, yani angalia hata kwenye taarifu, wanatumia wanawake katika harusi. Kwa hiyo kwa ujumla dufu, nasema huu mwenye kitabu, huwa almudawwaru min wajhin wahid, kitu cha duara kimefunikwa wajhu mmoja, upande mmoja kimetiwa ngozi, kale ghirbal, kama vile ghirbal, walahu wajhun wahidun, na una uso mmoja au upande mmoja, wa huwa ghairu tabl, lakini yenyewe sio ngoma. Watablu, na ngoma, lahu wajhan, wakati mwingine ngoma inakuwa ina wajhu mbili, wakad yakunu lahu wajhun wahid, pia wakati mwingine ina wajhu mmoja. Yani ngoma kama vile msondo na misondo mingine, au ngoma zile wanaopiga bendi walokuta imezibwa huku na huku, Nakumbuka shule kule, kwa ipo kuna mtu kazi yake ameshika vijiti huku na huku inapigwa. Tabla ile ni ngoma. Kwa hiyo hapa tuzungumzia dufu. Na dufu tofauti yake na ngoma. Kwa nadhani kimaarufu tunajua dufu sote. Anasema la shaka anna haqiqata ad-duf inda ahli al-ilmi, hakuna shaka kwamba hakika ya dufu kwa wasomi huwa annahu ala, ni alatu min alati al-malahi, ni moja katika vyombo na ala za starehe starehe na mapumbao pumbao. Malahi mudawwarun min jildin, yenyewe ni ipo katika sura ya duara, manake iliyofunikwa upande mmoja na ngozi, la khuruqa fi, haina tundu tundu katika ile mbao yake, hakuna tundu tundu, ambao zile tundu tundu ndio sehemu ya kutiwa zile jalajil. Wala jalajil, jalajil ni vile vibati, zile dufu inakuwa zina vibati nyingine. Wama siwa dhalika, na isiyokuwa hilo, kwa maana dufu yatakiwa iwe ni mudawaru na ina upande mmoja imefunikwa na haina tundu wala haina nini vile vibati. Wama siwa dhalika fahuwa haramu, sio kuwa hivyo ni haramu hata kwa wanawake. Kwa manake ikichukuliwa ile dufu likuwa limetiwa ngozi pande mbili, alafu akapiga wanawake huku na huku, inakuwa ni tabla, inakuwa nini? Ni ngoma haramu. Au imetiwa ngozi upande mmoja imefunikwa, lakini ina tundu tundu na vile vibati, pia hata kwa wanawake ni nini? Hiyo ni haramu. Kwa hata wanawake watakiwa wajue kwamba wameruhusiwa katika minasa maalum, lakini dufu lina sura yake, lisiwe na vibati. Katiwa vibati au ikawa ina silsila kama cheni fulani hivi, ikawa inalialia, haifai. Bila khilaf, isiokuwa dhalika fa huwa haram bila khilaf inda ammati ahli alilm. وبهذا قال ابن حجر, na nasema na kwa ajili hii amesema Ibn Hajar. Amesemaje? Huwa kirbalu, dufu ni kirbal bikasri kaf, bikasri alkaf, wa huwa alladhi la jalajil, na ni ile ambayo haina vibati fihi, fa in kanat fihi fa huwa almizharu. Aya ameyataja katika Fathul Bari Al-Hafidh Ibn Hajar, na pia tuko nayo Ona pamoja hichi kitabu cha tuongoza, lakini Fathul Bari ipo hapa mjalladi wa tatu kwa chapa nilokuwa nao mimi. Chapa alonukua hapa ni mjalladi wa pili, wangu mjalladi wa tatu, lakini kitabu Al-Eidain, kitabu cha mambo yanazungumzia Eid mbili, Eid al-Fitr wa Eid al-Adha. Kwa kuna hadithi inazungumza ile masala ya Eid kufurahi, alipoingia Abubakar akawakuta wale mabinti Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam pale. Kwa hadithi ile ndio ambayo Al-Hafidh amefanya hii istinbat. Kwa hii ni taarifu fupi ya dufu ambayo kwa ujumla katika ada watu wanajua dufu nini. Anasema al-Imamu Safarini rahmatullahi ta'ala alayhi, haya ni nje hichi kitabu, katika kitabu Ghidha'u al-Albab ambao ni sharh ya Manzumat al-Adab, mjallad wa kwanza ukurasa wa 243. Anasema al-Imamu Safarini rahmatullah, fa idha kana ad-duf, itakapokuwa dufu dha sunuj, ni yenye vibati, fala gharma alayka au fala ghurma alayka, huna dhamana ugharamii chochote, idha kasartahu, kilivunja. Kifano ukamkuta mtu ana dufu lina vibati, anasema al-Imamu Safarini, afu kalichukua kwa livunjilia mbali, je, utaambua ulipe? Umevunja kitu cha mtu, dhamana? Hakuna dhamana. Kwa nini? Liadami ibahatihi, sababu si halali dufu, iwe ni kwa mwanamke au ukilikuta dufu lina vibatibati ni halali kulivunja, na ukivunja ukaenda kwa kadhi hakuna dhamana kwamba ulipishwe, hapana, sababu asili yake haramu. Wa mithlu thunuji alhalq, anasema na mfano wa sunuji ni vibati. Waljalajil, nassa al-Imam Ahmad, amesema ametaja al-Imam Ahmad ala adami dhamaniha, hakuna kudhamini, ala adami dhamanihi, hakuna kudhamini. Wa amma ad-duff al-ari an dhalika fayubahu lin-nisa'i. Anasema al-Imam Safarini, amma ad-duff al-ari an dhalika, dufu ambalo halina hizo sunuj, vibatibati na jalajil, anasema hilo fayubahu lin-nisa'i, ni halali kwa wanawake, mpaka mwisho wa maneno yake. Kwa hapa tumepata taarifa ya dufu, lakini pia alimamu Safarini kama vile kashamaliza mada kwamba dufu likiwa al-ari halina vibati ni halali kwa wanawake, ambalo halali katika minasaba akataja mbele ya nikaha na mengineyo, ile ambayo imekuja dalili. Tajia kitabu Ghidhaul Albab bisharh Manzumati al-Adab, mjallad wa kwanza ukurasa wa 243. Baada dhalika sasa tutakwenda mubashara kwenye kutaja hukumu ya dufu katika sheria katika Uislamu. Wanawazuoni, Allah warehemu, wanawazuoni wa Kiislamu wameandika vitabu mbalimbali. Miongoni mwa vitabu ni kitabu hichi kinachoitwa Dhammul Malahi libn Abi Dunya. Si mwana wa chuoni wa sasa hivi huyu, ni mwana wa chuoni wa muda mrefu, ameandika kitabu Dhammul Malahi. Kitabu hichi kubwa ndani yake kinaelezea tu uharamu wa mambo haya ya mastarehe, mambo ya mastarehe, mambo ya mziki, mambo ya ghinaa na mengineyo. Ibn Abi Dunya katika kuelezea hayo akaitaja hadithi mwanzoni, akitaja maazif, akaitaja hadithi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo asili yake ameitaja al-Imam al-Bukhari, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la yakunanna min ummati aqwamun yastahilluna al-hira wal-harira wal-khamra wal-ma'azif. Al-hadith.
Mtume sallallahu alayhi wasallam aitaja hadithi hii al-Imam al-Bukhari katika Sahih Bukhari na katika maeneo mengine. Ni hadithi ambayo hatuna haja ya kuzungumza baadhi ya vitu, lakini ni hadithi sahihi kutoka kwa Abi Amir au Abi Maliki al-Ash'ari radhiyallahu anhu. Mtume anasema la yakunanna min ummati qaumun, watapatikana au aqwamun, watapatikana watu baadaye watakuja tokea watu watahalalisha, yastahilluna alhira, watahalalisha alhira ambao ni zinaa, walharira na hariri, walkhamra na pombe, walmaazif na maazif. Kwa maazif ni nini? Maazif hiya jami'u alati lahwi. Haya pia tumeyataja mara kwa mara, ni ala zote za lahwi, kalud, kama vile ud. Udi leo inatumika kama vile gita, lakini zamani mnajua watu walikuwa wanachukua mti ambao ukiupinda naweza kutengeneza tumbo, alafu unaufunga huku ncha hii na ncha hii na utari, alafu ule utari ule kama una kijitu ukipiga inakuwa unalia kama vile ukipiga na mshipi au uzi fulani. Ud. Watumbur, tumburi ni magita, ni mfumo maalumu wa nyuzi ambazo huku nyuma inakuwa kama duara, ni gita fulani. Leo imekuja katika sampuli ya gita ukiliona, lakini tumburi ilikuwemo pia. Ni nyuzi zinafungwa kwa staili fulani, huku nyuma kuna kichwa fulani inaitwa tumburu. Ukiingia katika Google unaona inakuletea kama mfumo wa gita. Watabl, na vile vile ngoma, waduf na duf, wal autar, autari ndo zile utari nyuzi zile, wal mazamir na mazamir mizumari, washababa, shababa ni nai, sikia shababa ni nai, wasunuj, sunuj ndo vile vibati vibati zikana vikatungwa katika uzi, watoka mtu labda hivi avitingisha vinatoa sauti. Sunuj zote ni alatul lahwi. Hivi vyote Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameharamisha. Haya utayapata katika kitabu tulikitaja hicho Tashnifu al-Asmaa bi anna al-maazif wal-ghina haramun bil ijma' ukurasa 32. Lakini kitabu katika kitabu An-Nihaya cha wanaochuoni Majduddin Abu Saadat al-Mubarak ibn Muhammad al-Jazari, maarufu sana akiitwa Ibn al-Athir, ukurasa wa 810 kwa chapa ambayo niko na 800, chapa moja yani volume moja 810. Ukienda katika mada yani herufi ya ain, zai na fa, katika fiili azafa, ukisoma utakwenda mpaka utakuta tamko la al-maazif. Anasema Ibn al-Athir, hiya ad-dufufu, maazif ni ad-dufufu, wa ghayruha ma yudrabu, ni dufufu, ni madufu. Al-maazif ni madufu na yasiyokuwa hayo katika vile vitu ambavyo hupigwa, yani sasa magoma yote kwa sampuli yake inaingia katika maazif. Waqila, na anasema Ibn al-Athiri, na kumesemwa inna kulla la'ibin azfu, kila laib, kila michezo hii ni azfu, anasema Ibn al-Athir. Lakini pia ametaja al-Imamu Ibn al-Qayyim rahmatullahi ta'ala alayhi. Hapa tunasherehesha hadithi gani jamani? Tuko pamoja? Hadithi ambayo Bwana Mtume katika mambo ameyasema watatokea watu watakuja kuhalalisha ni nini? Al-maazif. Kwa maazif ni tamko la Kiarabu. Kwa hapa tupo kwenye kuwatazama Waarabu. Ibn al-Athiri ambaye katika An-Nihaya anaeleza al-maazif ni ad-dufufu, ni nini? Ni dufu na vinginevyo katika alatu tarab ambazo zapigwa. Tunanukuu maneno ya al-Imam Ibn al-Qayyim, anasema wajhu dalala, Kwenye hadithi hii tuliyoitaja sura ya kutolea ushahidi na dalala minhu anna almaazif, kwamba maazif hiya alatu lahawi kulliha au hiya alatu lahawi kulluha. Maazif ni zile alatu lahawi zote. La khilafa baina ahli lugha, hakuna khilafu. Imam Ibn Qayyim anasema baina ya wale wanaozuoni wa lugha, maazif ni alatu lahawi zote zote, kwa maana ya zote, dufu, ngoma, utari, nai, vinanda hivi vya kisasa, mapiano, kila kitu, vibatibati vile vikitungwa na kadha, watu vikagongwa gongwa, marimba, mianzi ile watu wa zamani wakiichukua na kuipiga piga kama wazee wetu zile. Kuna ngoma zinaitwa ngoma za nini, za msanja zile, watu walikuwa wanachukua pembe ya ng'ombe na kijiti, watu wanagonga. Zote ni alatul lahwi hizo, tegemea na jamii. Siku mbili hizi ndiko wanafuatilia ile jamii ya Wahadzabe wanaitwa, ndio unaishi porini huko, Allahu almusta'an. Nazingatia mambo mengi sana, nifundisha mambo mengi. Katika mambo nimeona nao ana kifaa chao kama gita fulani la asili, anapiga bwana pale news huku anaimba nyimbo ya Kihadzabe, namna ile nyimbo na kile ile sauti inayotoka kwenye ule uzi na kile kidude vile vile bwana. Ndio hizi alatullah, watu wa asili wana mambo, kila mmoja ana namna yake. Hizi kwa ujumla zote zimeharamishwa, kwa sababu Bwana Mtume aliposema kwamba watatokea watu watahalalisha, asili yake ni haramu. Kwa maazif anasema al-Imam Ibn al-Qayyim, hiya alatu lahwi kulluha, ni alatu lahwi zote, la khilafa baina ahli al-lugha fi dhalika, walau kanat halalan, na kama ingelikuwa ni halali, lamma dhammahum ala istihlaliha, basi kama Bwana Mtume asinge wadhamu, asinge wataja vibaya hao watu kwa kule kuhalalisha kwao. Kirejea katika Ighathatul Lahfan kwa chapa ambao niko nao mimi, ni mjeledi wa kwanza ukurasa wa 458. Na al-Imam Ibn Qayyim ametumia yani mlango mkubwa kabisa akizungumza katika masaidi shaitan au makaidi shaitan, ni jambo la lagha, ni jambo la mziki, kwa amezungumza kwa urefu sana. Kwa hiyo dufu laingia katika maazif au haliingii? Na yako maneno mengi, yako maneno wanaozuoni mingi, labda naweza kuyanukuu mengine baadhi kama hatutochelea kupoteza muda katika kunukuu tu jambo hili, lakini hapo maelezo yanayochuoni imekuja katika hashia ya Ad-Dimyati pia likitajwa jambo hili. Ngoja tuache, naona muda unatuacha, lakini kwa ujumla ukirejea kitabu kama Dhammul Malahi utaona hadithi hii imetajwa na yamenukuliwa maneno mingi ya wanaozuoni katika hili. Katika hili yamenukuliwa maneno ya wanaozuoni mingi sana kuelezea kwamba dufu ni katika vitu ambavyo vimeharamishwa na ni katika maazif bila khilafu baina ahli alilmi, bila khilaf baina ahli alilmi. Al-Imam Adh-Dhahabi ametaja, lakini kadhalika al-Imam Al-Qurtubi ametaja vile vile katika hawashi ya Ad-Dimyati, mtanukua ya maneno muhimu sana. Anasema al-maazif ad-dufuf wa ghayruha mimma yudhrab bihi wa yutlaqu ala al-ghina'i 'azfun wa ala kulli la'ibin 'azf. Maneno yake yanafanana na maneno ya Ibn al-Athiri kwamba bana maazif zinaingia dufu. Wako wanaona maazif zinaanza dufu, dufu zaingia Kwa nafasi ya mwanzo, ina kipaumbele katika maazif. Naam. Baada ya hadithi hiyo, hadithi ya pili ni hadithi aliitaja al-Imam al-Bukhari, hadithi maarufu. Imam al-Bukhari ameitaja hadithi kutoka kwa Aisha. Dakhala alayya an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa indi jariyatan min jawari al-ansari. Mtume aliingia na kuna kwangu mimi jariyatani, vibinti viwili katika jawari al-ansari, katika vibinti vya maansari, tudaffifani watadhribani, vikipiga dufu, vikipiga na huku tughaniani, vikimba, mpaka mwisho wa hadithi ambayo mahallu shahidi aliingia Abu Bakar. Aisha anasema walaisata mughanniyataini, hawakuwa wale ni waimbaji, kwa maana ni watu wa fani ya kuimba, lakini ni ile uimbaji wa asili tu siku ya harusi. Fattaja ala alfirash wa hawala wajhahu. Wa fi riwaya manake mweza bwana mtume alijilaza, wa nabii mutaghashim bi thawbi, mtume alikuwa amejilaza amejifunika uso wake. Wadakhala Abu Bakar, Abu Bakar akaingia, fantaharani, kwa maana akanigusa kwa kunishtua. Vile mtume kalala kutaka atoe sauti, mtume asijakaamka, lakini akamshtua, huyu ni mwanae, kama vile vipi, kwa kunikataza yani. Waqala mizmaru shayatin au shaytan, mizmaru shaytani inda nabi, mizumari ya shaitani mbele ya bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Faaqbala alayhi rasulullah, bwana mtume akafunua nguo akamtazama Abubakar. Faqala da'ahuma, wacha ya Aba Bakar, fa innaha ayamu Eid, haya ni masiku ya Eid. Au katika riwaya da'ahuma fa inna likulli qaumin Eida wa hadha Eiduna. Hadithi maarufu fi sahih. Hadithi hii kuna wajhu wa dalala pale Abu Bakari alipo wakataza kumwambia Aisha mizmari ya shaitani mbele ya bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, au fi baiti rasulillah katika riwaya. Kwa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam hakupinga kwamba ile si mizumari ya shaitani ule kupiga dufu, lakini alichokisema bwana mtume waache, kwa sababu haya ni masiku ya nini? Ya Idi. Au fa inna likulli qaumin ida wa hadha iduna. Anasema al-Hafidh Ibn Rajab al-Hanbali, Al-Hafidh Ibn Rajab al-Hanbali amesharhisha Sahih al-Bukhari kama vile ambavyo al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani pia amesharhisha, basi pia al-Hafidh Ibn Rajab ana sharh ya al-Bukhari pia ikiitwa Fathul Bari. Anasemaje? Wa fil hadithi ma yadullu ala taharimihi fi ghairi ayyam al-Eid. Na kwenye hadithi hii tuloitamka, kwenye hadithi hii tuloisoma, kuna kinachojulisha juu ya uharamu fi taharimihi. Haya rejea kwenye nini? Kwenye dufu, juu ya uharamu wa dufu fi ghairi ayami al-Eid, kwa hiyo sio masiku ya nini? Ya Idi. Lianna an-nabiyya allala, sababu na mtume hapa ametaja sababu bi annaha ayyamu Eid, kwamba haya ni masiku ya Eid. Fadalla ala anna al-muqtadi lilman'i qa'im, ikapelekea kwamba muktadha wa kukatazwa jambo la dufu ulikuwepo, lakin aradhahu muaridun, lakini muktadha ule umekinzanwa, umepingwa na nini? Na aridhun, na muaridh, na kitu chengine kilichopinga muktadha ule, wa huwa alfarhu wassurur. Nao ni alfarhu wassururu, ni kule kufurahi na ile sururi, yani furaha. Alaridh, furaha yenye kutokea bi ayami al-Eid, kwa masiku ya Eid.
Waqad aqarra Aba Bakar, na mtume alikubali, alimkiri Abu Bakari ala tasmiyati duf, kwa kuliita dufu mazmuri shaitan, kwamba ni mazmuri ya shaitan, ni mizmari ya shaitan. Wa hadha yadullu ala wujudi almuqtadi litahrimi, na hii yajulisha kwamba kuna kupatikana muktadha na sababu ya kuharamishwa dufu, laula wujudul mani'i, lau kama kule kutokupatikana kile kizuizi. Umeelewa maneno? Umeelewa maneno? Hawa ni wanawazuoni, sio Mziwanda huyu. Al-Hafidh Ibn Rajab anasema hadithi hii yajulisha juu ya uharamu wa dufu, na kwamba muktadha wa uharamu na kuzuiliwa dufu upo, lakini siku ile jambo hili lilitokelewa na kitu kilichopinga ule muktadha. Kwa kulikuwa kuna nini? Kuna aridh, kuna muaridh ambao ni nini? Ni ile furaha ile siku ya Idi. Ndio bwana Mtume akamwambia waache, kweli ni mazmuri ya shaitani. Mtume akamwambia Bakari, mbona sema mazmuri shaitani? Sababu haiwezekani tamko hili liwe ni batil afu bwana Mtume aliache. Anaelewa vizuri? Kwa bwana Mtume alikubali kuitwa ni mazmur au mizmari shaitan, lakini alimwambia da'ahuma fa inna likulli qaumin ida wa hadha iduna, au hadhihi ayyamul eid ya Aba Bakar, haya ni masiku ya Idi. Kwa hiyo kuna ruhusa. Kweli ni mizmari ya shaitani, lakini haya ni masiku ya nini? Ya Idi, waache. Ndio Al-Hafidh anasema kama si hii mani, basi muktadha wa kuharamishwa uko pale pale. Kwa dufu hili ni haramu. Tizama Al-Hafidh Ibn Hajar anasema wala yalzam min ibahati ad-darb bid-duf fi al-urs, na wala hailazimu kuhalalishwa kupigwa dufu katika harusi wa nahwihi, na mfano wake ibahat. Wala yalzamu min ibahati darb ad-duf fi al-urs wa nahwihi ibahata ghairihi min al-alat, hailazimu kule kuhalalishwa kupigwa dufu kupelekea uhalali wa isokuwa dufu min al-alati, katika ala nyingine, kaludi, kama vile udi wa nahwihi, na mfano wake. Haya anayataja Al-Hafidh katika Fathul Bari, katika kitabu Nikahi. Pia ukenda kule katika mlango unaozungumzia ile wanawake kupeleka yule binti kwa bibi harusi kwa mumewe, na mambo ya zafafu siku ule na mambo ya dufu kumehalalishwa katika harusi, anasema kupigwa dufu, lakini hili halipelekei kwamba eti na ala nyingine zimefanyaje, zimehalalishwa. Kwa kilichohalalishwa ni dufu tu. Hapa tunaona harusi na kule.
Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.